Nguo chafu hizi.
Hmm?
Bwana, wiki sijafua.
Sasa kwani si unavaa mwenyewe au? Au kuna mtu anakuvalia mshikaji wangu?
Unajua bwana, mtu ukiwa una mke afu hujaoa ndugu yangu, una demu kuishi naye. Getu lenyewe hilo mzee, utoka niingie toka niingie mjomba, sio mchezo.
Sasa mwanangu, wewe mshikaji wangu unazingua kweli wewe.
Ndio, sasa unajua maisha ya mtu hujaoa rafiki yangu na mke ndugu yangu na hata demu naishi naye rafiki yangu, rafiki unafanyaje? Utafua kila siku.
Mshikaji wangu wewe mieyusho unajua? Sasa utapata tabu na mke. Si demu naye mwanangu yule shemeji yangu mzuri mzuri yule mwanangu.
Sasa mimi nitamleta hapa. Niko mimi huko, wewe yuko Nondo, yuko Mugabo. Utaishije naye vipi za demu wako?
Sasa sema kweli eh. Alafu ule mpango wetu vipi mwanangu?
Ule wa kuhama sio?
Eh, ndio. Mimi nilikwambia tufanye mpango tuhame, tutafute geto letu tukaseto kule nini fresh. Sasa hivi unaanza kulalamika tuko wengi, mimi Mugabo, sijui Nondo, sijui nani. Shauri yako. Mimi naomba.
Kwa tunafanyaje sasa?
Hmm?
Tunafanyaje? Tunafanyaje?
Mimi sijui, mimi nina mpango unajua sikia. Unajua mimi niliongea na ile mama langu lile. Unajua linanikubali sana eh.
Ndio.
Sasa alikuwa analalamika sijui hana uhuru, sijui tuko wengi, sijui namna gani vipi. Nikamwambia wewe asikiliza wewe. Wewe kama unataka uhuru na mimi nitafutie nini? Geto. Unaona? Kwa hiyo yule mama akakubali. Kaniambia siku mbili tatu hizi atafanya mambo.
Okay.
Kwa hiyo wewe kama ndio maana siku ile nikakupa hii idea. Ukichangamka nini fresh, tunaweza tukatafuta geto letu nini tukaenda tukaishi.
Bana, ni jambo zuri kwa sababu nakumbuka hata mimi wiki iliyopita niliongea na yule mwangu yuko kidogo akishua kidogo ila
Yule anaonekana yule. Sema yule mtu sana yule.
hela zipo. Niliongea naye akanipromise kwamba atanipa pesa. Mimi nahisi ni jambo zuri hapa tungeama bana. Maana inaonekana Mugabo na mwenye nyumba wanatunyanyasa, wanatusema, alafu sasa isitoshe mimi na wewe tuweze kukaa mule bwana. Tena kama ikiwezekana vile tunachukua na Nondo tunasepa naye tu yani. Kwa nini bana?
Yaani mwanangu Mugabo, unajua yule mshikaji kuna muda anafikiria. Hivi huyu jamaa ana utu kweli? Yaani mwanangu si washikaji zake lakini anavyotunyanyasa utafikiri yani ni mwanangu hiyo kitu inanipeni kinoma yani. Ndio maana mimi nikasema unajua mimi sipendage unyonge unyonge ile kuoneo, yani ile bana ile.
Bora tuondoke.
Utafikiri yani sio mshikaji wetu mwanangu. Yaani anatunyanyasa kisa geto lake. Mwanangu sipendagi kabisa mambo ya mieyusho yani.
Bana tusepe, sio pa kuishi hapa.
Tu amshe zetu bana.
Kama atabaki Nondo atabaki Nondo na Mugabo, sisi hatukai hapa.
Watajua wenyewe bana. Yaani mimi tena kama hivyo hata mwenyewe ukizingua. Mimi siku mbili tatu tu mimi naamsha nishaidiwa na jimama langu.
Abaki mtu hapa.
Au sio?
Sipendezi kusema kweli yani.
Sasa hiyo ndo mambo mshikaji wangu sasa. Sio tunakaa kaa tu mwanangu. Sema fresh. Mimi ngoja nipige zangu maji alafu tuweke mambo fresh nini au sio?
Unaona mzee.
Tuweke mambo vizuri, tuamshe mwanangu. Mjini hapa tutakaaje hapa kila siku tupo tupo tu.
Tutoke hapa.
Maisha yenyewe mafupi mshikaji wangu yani.
Poa mwanangu.
Jana Mugabo yule ananyanyasa kila siku hapo tafsiri si.
Ya leo kali.
Unajua mi pesa zangu nyingi ziko kwenye miradi. Kwa hiyo siwezi kukurupuka kutoa pesa nikupe, ila nitafanya hivyo. Si unajua wewe ndio kila kitu kwangu baby.
Tatizo lako wewe kila siku ahadi, ahadi, ahadi. Sasa zitaisha lini sasa? Siku gani wewe ambao utatimiza ahadi zako?
Niamini mimi nitafanya hivyo.
Shachoka na ahadi zako bana. Mimi nishakwambia muda mrefu nataka nihame hapa ndani. Wewe mwenyewe kila siku unalalamika hauna uhuru na mimi. Sasa nataka kuondoka na wewe unaniambia kila siku ahadi ahadi. Sasa shachoka na ahadi zako bana.
Naomba niamini mimi nitafanya.
Sawa bana. Vyovyote ukitaka unipe, ukitaka uache sawa.
Ndugu ni nani na adui ni nani. Tumekaa zaidi ya miaka 4 kwenye ile nyumba, leo naona haina hadhi na nini. Kumbukeni tulikotoka.
Sema haina noma. Unaenda nyumbani?
Kwa kashfa hizo ulizozungumza ndugu yangu, unaweza kutangulia.
Wewe ni mine. Haina noma mwanangu.
Fresh, haina baya.